Normally, we're making our contents at one spot. Today, I'm taking you around the town. I have to meet some clients, lakini on the way, tutaendelea kufundishana our content. If it's the first time huja subscribe katika channel yetu, please go and subscribe and gonga alama ya kengele kuendelea kupata maudhui yetu. This is our ride to town today and I'll be taking you around kwa sababu ya kuendelea kufundisha. Tunaitwa Duka Huru. If you haven't subscribed yet, please go and subscribe to our YouTube channel. Tunataka tu highlight tu nini ambacho kinatakiwa uanze kabla hujaanza kufanya biashara katika mitandao ya kijamii. Kuna vitu ambavyo nita break down leo kimoja baada ya kingine vitakavyokusaidia ili uanze biashara yako ya mtandao wa kijamii. So buckle up and let's start our journey. Nikufundishe namna gani na vitu gani utazingatia kuvifanya wakati tunaanza biashara ya mitandao ya kijamii. By the way, usisahau tena kusubscribe. Subscribe, alafu let's start. Kufanya biashara ya mtandao lazima ni kama kuanza safari. Umeona safari yetu sisi tumeanza, tunajua tunakoelekea, tunajua tunamuona nani na tunajua muda tutakaotumia kufika kwenye safari yetu. Sasa tunavyoanza biashara kwenye mtandao, lazima na uwe na majibu. Kitaalamu wanaitaga the W's of your business. Who are you targeting? Eh? Where are they? What language they speak? What content they love to watch? Kwa lazima ujue majibu ya hawa watu unaowalenga katika mtandao wa kijamii. Ni watu wa namna gani? Wanapatikana wapi? Umri wao ukoje? Tabia zao ni zipi? The W's of your business. Who are you targeting? Kisha swali la pili la kujiuliza ni content za namna gani utatumia ili kuwapata hawa watu. Na hapa tunapozungumza kuhusu content, tunazungumza kuhusu video content, tunazungumza kuhusu picture content, tunazungumza aina yoyote ya kufanya hawa watu watatutazama katika namna gani. Biashara nyingi za mtandaoni zinaanza, watu hawajajua exactly majibu ya haya maswali. Ndio maana nakwambia mimi sipati followers, nifanyeje niweze kuuza, nitumie caption za namna gani? You will always be struggling because you don't know exactly who you're targeting. Ungemjua mtu unayemtarget, ungejua sentence gani atanielewa, lugha gani ataielewa. So anza kwa kujibu maswali, nani ninamtarget? Ukishawajua watu unaowatarget, jiulize ni maudhui yapi, content za namna gani ambazo huyu mtu atavutika nazo kuzitazama, kusikiliza, na kila siku kuwa na mimi pale, ambaye hapa tunaitaga content strategy. Na before hujajua ni maudhui gani ambayo wale watu watakuwa wanapenda kuyatazama au kuyasikiliza, lazima u break down kitu kinaitwa content pillar. Content pillar ni yale matopiki kubwa zako 3, 2 au 5 ambazo mara nyingi unazizungumzia. Nakupa mfano. Mimi nikiwa nafanya masuala ya afya, labda urembo, mfano labda nauza cosmetics, I'm selling perfumes. So my content pillars are 3. 1, healthy. 2, personal care. Kwa hiyo mimi mara nyingi nikiwa nazungumza, nitazungumza afya ya ngozi, nitazungumza afya ya mwili, nitazungumza kuhusu kujijali. Hizi ndo content pillars zangu kubwa. Yaani hizi ni mada ambazo mara kwa mara nitakuwa nazungumza. Ikiwa haujapata content pillar, ina maana utashindwa kutengeneza content strategy. Content strategy inatokana na content pillar. Ni mada zipi unazizungumza mara kwa mara? Ni maeneo gani unayalenga mara kwa mara? Na hii kupata content pillar itakusaidia pia kupata kitu kinaitwa keywords. Keywords ni maneno ambayo watu wanayatumia kusearch huduma yako. Kwenye Instagram na platform nyingi watu hawasearch Duka Huru. Watu hawasearch business name yako. Hapana, watu wana search keywords. Keywords wana search labda afya ya ngozi, wana search labda dry skin. Sasa wewe biashara yako inaitwa Duka Huru Beauty Parlor. Kama inaitwa Duka Huru Beauty Parlor, mind you, mtu hawezi kusearch Duka Huru Beauty Parlor, ana search dry skin, ana search healthy skin. Kwa hiyo zile keyword ambazo anazisearch ndio wewe utazidevelop wakati unatengeneza content pillar. Ili utengeneze content strategy, you need content pillar. So number 1 tumesema you should understand your audience. Number 2, craft your content pillar. Now, How do you craft a content pillar? Ni maeneo gani unayafocus katika biashara yako? Baada ya kutengeneza customer persona, mimi kujua watu gani unawafuata, na baada ya kutengeneza content pillar ni content strategy, nao unakuja katika your engagement plan. Engagement strategy yako ikoje? Namna gani utakuwa unawasiliana na watu? Namna gani utakuwa unawafikia? Namna gani utaengage nao? One thing kwenye biashara mtandao, usiende ukafungua account ukakaa pale idle thinking watu watakuja wakufuate wewe. You're not so special. You're not so special. And whatever you're bringing, tayari viko pale. If you're selling clothes, people are selling clothes. If you are selling perfumes, people are selling perfume. If you're selling real estate, people are selling real estate. But why you? Lazima kuwa kuna uniqueness. Uniqueness inayopatikana ni kwa kutengeneza customer relationship. Na customer relationship tunaitengeneza kwa kutengeneza trust, kwa kutengeneza affections, na pia kwa kuwa karibu na watu. Now, you can't build a trust without kuwa karibu na watu. Sasa kuwa karibu na watu ndio inaitwaga engagement strategy. Na katika engagement strategy, I can give you my simple engagement tactics. Ziko aina tatu. Ukiwa katika Instagram account, kuna namna tatu za kuengage na watu. Katika previous video tumeielezea, kama hujaangalia video nenda kaangalia katika list zetu. Tumeandika how to grow your Instagram account. Tumeandika pale, tumeelezea. Katika hiyo video tumeelezea pia namna ya kutumia Insta story kutengeneza engagement, namna ya kutumia comment kutengeneza engagement, na namna ya kugive credit. So rudi katika hiyo video, angalia namna ya kuengage. So katika hizo namna tatu za kuengage kwenye mtandao ndio unapotengeneza urafiki na watu wako, unapotengeneza mapenzi na watu wako. They will love you, they will trust you and they will buy from you. Now hiyo ni step ya tatu. Ya kwanza lazima ujibu, utengeneze kitu kinaitwa customer persona, kuwaelewa watu ambao wanakuzunguka mara kwa mara. Ni watu gani unawatarget, ni watu gani unafocus nao. Hiyo ni muhimu sana, ni step muhimu sana katika kutengeneza biashara kwenye mitandao ya kijamii, na kabla hujaanza lazima uwe na idea kichwani. And step number 2, baada ya kutengeneza customer persona, lazima utengeneze content strategy. Na ili kutengeneza content strategy, lazima uzielewe content pillar zako. Na content pillar zinaeleweka baada ya wewe kujua ni wapi utakuwa na focus. Hii hapa pia inaitwa kwa lugha nyingine niche. Niche, kama ushaisikia niche, yes, hii ndio inaitwa niche. Ukishatengeneza content pillar, unakuja kutengeneza kitu kinaitwa engagement strategy. Ni namna gani utakuwa una engage nao, namna gani utakuwa unawasiliana nao, namna gani utakuwa unatengeneza urafiki nao, ili utengeneze mapenzi na watu wako, utengeneze uaminifu na watu wako, na uwafanye wajisikie huru kununua kutoka kwako wewe. Ukishajibu haya maswali, kuna swali la lingine unajiuliza ambalo ni namna gani sasa utataka ufahamike katika mitandao ya kijamii. How would you want to be known in social media platforms? Kuna aina tofauti. Kuna ya kwanza inaitwaga personal branding, ambayo hapa watu watakufahamu wewe tu. Alafu kuna aina ya pili inaitwaga business branding, ambayo watu wataifahamu biashara yako zaidi. Aina ya tatu inaitwaga product or service branding. Sasa mimi nataka nisikuambie kuhusu branding leo. Video inayofuata nitakuja kufundisha kuhusu masuala ya branding, but leo nataka uelewe tu kwamba usije ukafungua akaunti ya mtandaoni without knowing watu gani unawatarget, without knowing ni content zipi wataziangalia, ni content zipi wataweza kuzisikiliza. Alafu namba tatu, lazima ujue ni engagement strategy gani utakuwa unaitumia ili ya watu wako wakufikie. Mimi naitwa Shamsi Ramadhani, mwakilishi au niko hapa nyuma ya timu yangu nzima ya Duka Huru, na sisi ndio tunakuletea maudhui yao kila siku. I hope umesubscribe na utaendelea kusubscribe kupata content zetu za kila siku. By the way, na mimi nimetoka na nyie safari yote. We're coming here to my client. She's seeking out for a consultation. By the way, na sisi pia tunatoa consultation, one-on-one consultation. We can talk you through some steps, some ideas, namna ya kutengeneza biashara yako, namna ya kutumia platform hizi, Instagram, Facebook, Twitter, Vero, kupata kipato. People are making monies, but you need someone to tell you how to do it. You see, her shop even very small, lakini she also needs someone to coach her how to use social media platforms, how to grow her business. And you can also book a one-on-one session with us. You can come, sit and talk you through how to grow your business. And this is very simple. You can even call us individually, or you and your fellow Friends, relative, colleagues. You can organize some sort of group training, and we can also come there and train you how to use social media. So do you want to take a look inside?